Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha Tume ya Madini inavuka lengo la ukusanyaji wa maduhuli la shilingi trilioni 1 kwa mwaka 2024 kwa 2025 lililowekwa na serikali, mikakati mbalimbali imeendelea kuwekwa na tume ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa usimamizi katika masoko na vituo vya ununuzi wa madini nchini, utoaji wa leseni za madini na utoaji wa elimu kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hayo yamesemwa Januari 27, 2025 na Kaimu Mkurugenzi wa Leseni na TEHAMA, Mhandisi Aziza Swedi kwa niaba ya Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini, Mhandisi Ramadhani Lwamo kwenye ufunguzi wa mafunzo ya wachimbaji wa madini katika mikoa ya kimadini ya Chunya na Songwe yaliyofanyika Chunya mjini. Amesema kuwa kwa kutambua mchango mkubwa wa wachimbaji wadogo wa madini nchini, serikali kupitia Tume ya Madini imepanga kuwapatia elimu kuhusu uchimbaji salama na endelevu sambamba na kuwaunganisha na taasisi za kifedha na kupata mikopo ili uchimbaji wao uwe na manufaa, huku serikali ikipata kodi na tozo mbalimbali. Sambamba na kuhakikisha wachimbaji wadogo wa madini wanaendelea kunufaika bila kuathiri mazingira, suala la usalama kwenye shughuli za uchimbaji wa madini ni endelevu na wamelipa kipaumbele, ambapo kwa sasa wameendelea kutoa mafunzo katika mikoa mbalimbali ikiwapo mikoa ya kimadini ya Songwe na Chunya. Naye Masunga Mapalala kutoka kampuni ya Apex Resources Limited kutoka Chunya amewataka wachimbaji wa madini kutumia elimu inayotolewa na Tume ya Madini kwenye kuimarisha usalama kwenye shughuli za uchimbaji wa madini. Mada zinazotolewa katika mafunzo hayo ya siku 2 yanayotarajiwa kumalizika Januari 28, 2025 ni pamoja na sheria ya madini ya mwaka 2010, kanuni zake na mabadiliko yake ya mwaka 2017, utoaji na usimamizi wa leseni za madini, afya na usalama kwenye migodi, utunzaji na uhifadhi wa mazingira migodini. Mada nyingine ni pamoja na biashara ya madini na masoko, usimamizi wa fedha na kodi, ushirikishwaji wa Watanzania katika shughuli za madini. Mohab TV, Chunya.